Bwana, lazima ujue tu kwamba judgment ama ukubwa wa kitu utatokana na wewe mwenyewe vile ambavyo ungeweza kuthink. Lakini kama ungeweza kuthink positive, basi kitu hiko hapo ungekiweka katika positive way. Lakini pia ungeweza kuthink negative, kitu hicho hapo ungeweza kukiweka katika negative way. Hivyo ndivyo ambavyo wewe unaweza kusema au tunaweza kusema hivyo hapo. So moja kati ya kitu ambacho kipo ni vile ambavyo TANASHA DONNA Oketch aliweza kusema katika Insta story yake na kusema kwamba nobody is posting to show off, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuposti kitu kwa ajili ya kujionyesha. Lakini akaendelea kusema you are the one viewing with jealous, kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao ungeweza kufungua posti hiyo hapo, lakini pia kwa kujawa na wivu. Lakini akaendelea kusema change your mindset today and start celebrating people's success, kwamba jaribu kuanza kubadilisha akili yako leo na kuanza kufurahia mafanikio ya mtu mwingine. So unaweza kuona maneno ya TANASHA DONNA Oketch hayamlengi mtu, lakini we mwenyewe unaweza kufanya yakamlenga mtu kutokana na kile ambacho ameweza kukisema, kutokana na kitu kinachoitwa mindset. Yes.